Wapendwa, tuna habari mpya. Habari mpya sio nzuri kabisa, sio nzuri, sio nzuri. Yule kaka kama mnamkumbuka alioimba ile nyimbo wala kawa Chadema uliowafanya majirani washindwe kula na kunywa wakati huu, waraka uliotangaza wananchi wasitekwe, waraka uliotangaza no reform no election. Alafu pia akaja akaimba wajinga ndio watatiki, wajinga. Ametekwa. Ametekwa siku mbili zilizopita. Watu wasiojulikana walimpigia simu na kumwambia kwamba wanapenda nyimbo zake, wanaomba waonane naye. Akawaelekeza studio huko aliko Geita. Watu wananoa nyeupe wamemchukua. Leo siku ya pili hajulikani alipo, na huyo kaka ni mchungaji. Tunaelekea wapi? Afu tutasema watekaji ni wakina nani? Kama mtu akikosoa au akiwa upande mwingine ndo anapotea. Mdude alikuwa Chadema akapotea, Soka Chadema, Kibao marehemu, kila alokopo sehemu pinzani, kwa nini anapotea? Nchi yangu mnasema eti Tanzania ni nchi ya amani. Amani hakuna haki. Amani watu wanatekwa. Sativa kutetea watu wa Kariakoo tu alitekwa. Nchi ya haki, haki ipi? Nchi ya amani, amani ipi? Mkakati tukuimba tu hizo nyimbo mbili, wajinga ndo watatiki na waraka wa Chadema katekwa. Stupid. Amani ipi ya kipumbavu? Tanzania. Tanzania ni nchi yetu, ila waliopo sio watu wetu. Ukiona mtu ambaye hana uzalendo na nchi yake anapoteza wananchi wake, au anapotea watu afu mtu anakaa kimya, watu mtu akiwepo upinzani anapotea, anafanya nini? Yesu Kristo. Yesu Kristo. Mdude alikuwa Chadema akapotea, Soka Chadema, Kibao marehemu, kila alokopo sehemu pinzani, kwa nini anapotea? Nchi yangu mnasema eti Tanzania ni nchi ya amani. Amani hakuna haki. Amani watu wanatekwa. Sativa kutetea watu wa Kariakoo tu alitekwa. Nchi ya haki, haki ipi? Nchi ya amani, amani ipi? Mkakati tukuimba tu hizo nyimbo mbili, wajinga ndo watatiki na waraka wa Chadema katekwa. Stupid. Amani ipi ya kipumbavu? Tanzania. Tanzania ni nchi yetu, ila waliopo sio watu wetu. Ukiona mtu ambaye hana uzalendo na nchi yake anapoteza wananchi wake, au anapotea watu afu mtu anakaa kimya, watu mtu akiwepo upinzani anapotea, anafanya nini? Yesu Kristo. Yesu Kristo.